Haya ni maandalizi tumeshaanza kufanya, hii ni wiki, na katika hivi vitu ambavyo tumeamua kuvifanya ni pamoja na usafi wa mazingira. Unaona wataalamu wa halmashauri ya mji wa Babati wote tuko hapa tunafanya usafi katika maeneo ya sokoni. Na katika kufanya huu usafi ni kuwakumbusha wafanyabiashara ambao tumefanya kazi usafi katika maeneo ya sokoni, maeneo ya machinga, kuhakikisha kwamba tunaacha mji wetu kuwa msafi. Kwa hiyo miaka 61 ya uhuru yanatukumbusha kwamba mwanadamu anatakiwa kuwa msafi, kwa sababu ukiwa msafi utaondoa hata maradhi, lakini usafi pia unapendezesha mji. Kwa hiyo sisi tunakumbuka pia siku tulivyopata tuzo ya usafi katika miji Tanzania tumekuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo katika juhudi za kufanya mji wetu kuwa msafi ni pamoja na hichi ambacho tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwanza kutembelea mji wa Babati, lakini pia kutukumbusha kwamba tunatakiwa kufanya usafi katika maeneo yetu, kuhakikisha kwamba binadamu akiwa msafi atakuwa na afya na atafanya shughuli zake vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini pia katika taarifa za leo tumesikia kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pia katika zile fedha ambazo zinatakiwa zitumike kwenye maadhimisho amezitumia kuzipeleka katika shule zetu, kujenga majengo ya shule. Kwa hiyo tunampongeza sana mama kwa kuona kwamba pamoja na sisi tunakumbusha, lakini yeye ameona ni vema akainvest kwenye ujenzi wa shule, ujenzi wa miundombinu ya shule, kuhakikisha kwamba tunawekeza katika maisha ya watoto wetu, ili mwisho wa siku hizi kazi njema tunazozifanya basi kuwe na watu ambao wamerithishwa, wamesoma vizuri na watakuja kuzifanya. Watu wa Babati mjini, ikiwa pamoja na wataalamu, wafanya biashara, kila mtu kwenye nafasi yake afanye usafi. Usafi ni juhudi, ni majukumu ya kila mtu, kwa maana unapokuwa na mazingira masafi hautaumwa tumbo, hautapata malaria, kwa sababu utaangamiza vile vimelea ambavyo vinasababisha malaria na magonjwa mengine madogo madogo ya uchafu. Ili watu tuwe na afya njema na tufanye kazi, tujenge Babati yetu mjini, tujenge Manyara, tujenge Tanzania kwa ujumla.
Bana, kwa jina naitwa Bakari Ali Ngaja. Haya, asante sana. Kwanza mimi naona ni jambo zuri sana juu ya usafi, kwa sababu kwanza tunaepuka maradhi mengi kama vipindupindu, na hapa tukiangalia sasa hivi huu msimu ni msimu wa maembe, na msimu kama huu bana, huu msimu ni unakuja na nzi wengi sana, kwa hiyo magonjwa ya mlipuko ni mengi. Kwa hiyo swala kama ile la usafi ni swala zuri sana. Kwa hiyo tunafurahi hivi kufanya usafi, na ni jukumu la kila Mtanzania kufanya usafi ili kuweka usalama na tuepuke magonjwa ya mlipuko. Kwa utaratibu wa kufanya usafi hapa ni kawaida yetu. Usafi tunafanya na sio mara moja moja, ni kila mara.
Kwa majina naitwa Gabriel Urasa, ni mwenyekiti wa kijiwe cha hapa pembezoni mwa mabanda ya kuku, geti la kutokea bajaji. Habari ya zoezi la usafi, tunashukuru kiongozi ambaye amekuwa mwanzilishi wa utaratibu huu, na tumepata kuona kwamba mazingira yetu kwa kweli yanakuwa safi na ni afya kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo habari ya usafi ni muhimu na ni jukumu la kila mmoja, ni jukumu la kila Mtanzania ambaye anatamani kwamba awe na afya iliyo nzuri na bora. Ndio. Na kwa habari ya usafi katika eneo la kwetu, mimi kama kiongozi wa eneo hili ni kwamba tumekuwa tukihimizana mara kwa mara kwa habari ya usafi, na kila mmoja wetu amepata kutambua umuhimu wa eneo lake kuwa safi.